Mtendaji wa kata na viongozi wote mliojaliwa kufika katika mtaa wangu wa Itezi Mashariki, karibuni sana. Mnaoona hapa mbele yenu ni baadhi ya wananchi wa Mbiza ambao wameenda kupatwa na haya maafa ya mafuriko. Kwa kuwa mmekuja, nafikiri tatizo litaenda kutafutia ufumbuzi leo. Nashukuru sana kwa ujio wenu. Ndugu zangu viongozi, napenda kutoa takwimu kidogo kuhusiana na hili tatizo lililopo hapa kwa wanambiza. Huu mto ni wa siku nyingi sana, lakini hii adha imekuja baada ya miaka miwili mitatu huku nyuma, ndio tumeanza kupata adha hii ya huu mto kutapika. Na katika hii sehemu ni kuanzia hapo mpaka hapa mbele kama mnavyoona. Kwa hiyo kwa kuwa mmekuja, tunaomba sana viongozi, sisi kilio chetu ni kutusaidia kuongoza huu mto ili mwisho wa siku wanambiza, kwa sababu mvua ikinyesha tu wanakuwa na mashaka. Leo ni watu wengi sana wameathirika huko, lakini niseme tu kwa sababu hatujafanya tathmini, niwaombe sana kwa sababu mmeshaona baadhi waliopatwa na haya matatizo, tuone mtatusaidieje. Tatizo kubwa ni kuanzia hapa mpaka pale chini. Mambo ya huko chini kuhusiana na mto, nadhani maji ni lazima yaelekea na kuelekea. Kwa hiyo kuhusu korongo sisi hatuna shida sana, ila pale panapotokea kwamba panatakiwa kurekebishwa, nadhani serikali itaona, itaendelea kurekebisha.
Mheshimiwa mbunge yeye huwa anatoaga maagizo na sisi yale maagizo tunayasimamia na kuyatekeleza. Na baada ya kupata tatizo kweli, asubuhi ameniambia tunakwenda Nsalaga, kuna shida moja mbili tatu. Kwa hiyo tukaungana kuja kuona hili tatizo, lakini nashukuru kwamba mheshimiwa mbunge anapokuja huwa anaagiza na vyombo ambavyo vinatakiwa kufanya ile kazi tunakuwa navyo jirani. Kwa hiyo mheshimiwa Tulia yuko vizuri, si ndio? Ndio. Sasa.
Asante. Kwanza niwape pole sana. Nawapeni pole kwa yaliyowakuta. Mimi sina maneno mengi ya kuzungumza, lakini niseme tu nampa pia pole mheshimiwa mbunge kwa sababu linapotokea jambo kama hili na yeye anaumiza sana kichwa kuona namna gani sasa tunatatua hii changamoto. Kwa kifupi nililolipata ni kwamba hili ni tukio linalotokea karibuni kila mwaka mvua zinaponyesha. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba tutamsikiliza mheshimiwa mbunge atakachokizungumza, lakini mimi na kamati ya usalama tutakuja hapa Jumatatu ili kuangalia na kutathmini pamoja na wataalamu wengine wanaohusiana na masuala ya maji pamoja na masuala ya misitu. Lakini ninachowaomba, mto ama njia ya maji ni kama nyoka, ukimchokoza anakuuma. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu tunataka kutafuta tiba ya kudumu ya swala hili. Wakati mwingine tutatakiwa pia tufanye maamuzi magumu. Mnanielewa vizuri? Na ni lazima tukubaliane katika maamuzi hayo ili jambo hili lisiwe linatokea mara kwa mara. Kwa hiyo tutakapokuja kwenye mkutano wa watu wote tutapeana pia maelekezo namna ya kufanya, na kila mmoja lazima awajibike. Kama tutaamua kupanda miti, kila mmoja anatakiwa awajibike. Kama tutaamua kusogeza shughuli zetu za kilimo mbali na mto, kila mmoja atatakiwa awajibike. Asiyewajibika ndio atakayekuwa adui wetu, ambaye atataka kila siku huu mto ugeuke kuwa nyoka. Wakati wa mvua basi huo unafurika na kuharibu makazi yetu. Sawa sawa eh? Kwa hiyo baada ya kusema maneno haya, nitumie fursa hii kumkaribisha sana mheshimiwa mbunge ili azungumze na nyie, na kama kuna mambo ambayo yatayaelekeza basi watendaji wako hapa watayabeba, lakini kama nilivyosema Jumatatu mtatuona tukija kuangalia ili kuona namna gani sasa tunapata suluhisho la kudumu la tatizo hili. Mheshimiwa mbunge, karibu sana ili.
Sasa kwanza niwape pole sana Wanambiza na Wanansalaga kwa jambo hili zito lililotupata. Niwape pole sana. Wakati tukija huku tumekuta nyumba kule chini ambazo maji yameingia ndani na kwa kweli athari ni kubwa sana. Poleni sana sana sana. Lakini nafahamu tumeathirika wote, pamoja na kwamba si wote ambao nyumba zetu maji yameingia, lakini tumeathirika kwa sababu majirani zetu wamepata hizo athari. Na kwa hivyo na sisi tunahusika kuwasaidia wale majirani. Kwa hiyo niwape pole sana. Lakini nichukue fursa hii kumshukuru mkuu wa wilaya na mstahiki meya kwa kuungana nami kuja kuwaona na kuwapa pole. Lakini pia mheshimiwa diwani wa kata hii ya Nsalaga alikuwepo hapa pamoja na nyie, mwenyekiti wa kata. Kwa hiyo niwashukuru sana na viongozi wote mlioko hapa. Asanteni sana kwa kujitoa kwenu. Kama alivyosema mkuu wa wilaya, Leo tumekuja tuwape pole na tuwaone, lakini pia tuone athari zilizotokea ili tuone ni hatua gani na wataalamu gani wanahusika hapa. Kwanza hapa tumekuja na watu wa TARURA. Hebu wanyoshe mkono TARURA. Lakini pia
Ya kuona vizuri.
wenzetu wa maji wako hapa. Wenzetu wa maji pia wako.
Imebomoka pale chini.
Kwa hiyo ndugu zangu, ili tutafute suluhu ya kudumu hapa. Na nyewe mnajua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa Suluhu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atafanya mambo. Sasa ndugu zangu wana Mbiza, nizungumze kidogo nanyi kwa sababu Mheshimiwa diwani atakuwepo. Lakini mimi kama mwakilishi wenu niseme kabisa yale ambayo ili Jumatatu wataalamu watakapokuja tuwaelewe vizuri na zile hatua mbalimbali watakazotuelekeza. Na pia wataalamu wa misitu hiyo Jumatatu mkuu wa wilaya atakuja nao ili tuwasikilize, tusiendelee kupata hizi athari. Sasa wakati tunapita hapa tumeona kuna changamoto moja. Tumekuwa na kilimo mpaka pembezoni kabisa mwa kingo za mto. Sasa jambo hilo litaendelea kutuletea athari kwa sababu huu mto wetu haujajengewa kingo. Kingo ni zile za kawaida za mto wowote ule. Tukilima mpaka kwenye kingo za mto, ule udongo unakuwa mwepesi kuchukuliwa wakati wa maji. Kwa hiyo mto unazidi kuwa mpana, utazifikia nyumba zetu punde tu. Na sisi hatutaki nyumba ambazo wananchi mmepata tabu kujenga, tuje kuanza kusikia nyumba fulani imepitiwa na mafuriko imebomoka. Sasa lazima tuambiane mapema ili wataalamu watakapokuja Jumatatu muwe mmesema mbunge wetu aliongea na sisi na tumemuelewa. Si ndio jamani? Kwa hiyo niwaombe kwa sasa hivi yako mazao ambayo yamelimwa mpaka kwenye kingo za mto. Mimi niwaombe kwa sababu sisi ndio tunaopata athari na hawa wanaolima ni sisi. Niwaombe tusilime.
Hawakai huku Mbizi.
Hawakai huku. Lakini hakuna neno, tusiwe na wasiwasi. Maadam kwa sasa mazao yapo, mkuu wa wilaya atakapokuja Jumatatu, atakapokuwa ameshashauriana na wale wataalamu, tutakuwa tumeshaamua jambo gani lifanyike. Mazao haya hayatang'olewa ili yatoke, lakini kilimo kinachofuata, mtu wa nyanya asifike mpaka hapo, mtu wa kabichi asifike mpaka hapo. Kwa nini? Kwa sababu kingo za mito yetu zinaathiriwa, na zinavyoathiriwa baada ya muda mrefu mto unazidi kupanuka. Kwa nini? Udongo ule wanaolima unajaa kwenye mto, na kwa hivyo mto unavyozidi kupanuka ndio maji yanaacha njia. Kwa sababu kuja kwetu hapa leo tulivyopewa taarifa tuliambiwa mto umeacha njia, umeelekea kwenye makazi ya wananchi. Tukawa tunajiuliza ni mto kweli au ni mafuriko yametoka mahali maji yalikuwa mengi yamekosa njia ya kupita. Lakini sasa tumejiridhisha kwamba ni kweli mto umeacha njia. Sasa tunatafuta, wakati tunatafuta suluhu ya kudumu, mengine ni ya kwetu sisi, mengine ni ya wataalamu. Sasa yale ya wataalamu tutaelekezwa Jumatatu. Lakini haya lazima niseme nanyi kama mbunge wenu kwamba hii tabia lazima tubadilike. Hiyo ya kwanza. Ya pili, jambo la pili tunalotakiwa kulifanya, mkuu wa wilaya hapa atakuja na wataalamu wa misitu. Wataalamu wa misitu watakapokuja watafahamu ni miti gani tupande kwenye kingo za huu mto wetu. Mto wetu kwa maana ya kwamba kipande hiki chote tulichopata athari kiko kwetu. Kwa hiyo mto ni wetu, si ndio jamani? Na tunaishi nao. Kama ni hivyo, lazima sisi tuutengenezee njia, usiwe unakuja kwetu. Tutautengenezeaje? Lazima tuweke kingo zake imara. Hawa wenzetu tunawaambia wasilime tena, lazima tupande miti huku pembeni, ili maji hata kama yanataka kuja yanajigonga kwenye mti yanarudi. Sawa jamani? Kwa hiyo mtihani unakuwa mkubwa zaidi. Kwa hivyo sisi tutawaletea mwenyekiti, tutaleta hapa mchele kwa ajili ya zile nyumba ambazo zimeathirika zaidi, tutaleta mchele kilo 100. Lakini pia Letea mwenyekiti wetu kwa sababu ndio anatufahamu hapa na watashirikiana na mheshimiwa diwani. Pia tutaleta maharage kwa ajili ya hizo nyumba ambazo